Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo ni siku nyingine tena tunakutana na nimekuletea nyumba nyingine ambayo ni nzuri ya kisasa kabisa yenye muonekano mzuri kama ambavyo unavyoitizama katika picha yetu ya utangulizi. Ramani yetu hii ina jumla ya vyumba vitatu ambavyo vyote ni single bedroom na jiko pamoja na choo cha public. Ramani yetu hii ina jumla ya upana wa mita 8.8 na urefu wa mita 10.2. Tumeweza kudesign ramani hii kulingana na mahitaji ambayo tulipatiwa na mteja wetu kulingana na ufinyu au udogo wa kiwanja chake, tukawa tumepata design hii. Kwa hiyo ni ramani ambayo ni nzuri na kuomba uwe nasi uweze kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa ramani hii imepangiliwa vipi, kipi kiko wapi na kwa sababu gani, na unaweza kuelewa ramani hii kwa ujumla kabisa kwa kuiona kila kitu kuanzia picha za muonekano wa 3D, lakini pia layout yake, kwa maana ya kwamba sample ya ramani ambayo tumekuwa tukionyesha katika video zote, tumekuwa tukionyesha picha pamoja na sample ya ramani husika. Kwa hiyo hapa pia tutakuonyesha sample ya ramani husika, lakini pia vyumba vyake, vipimo vyake vikoje na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika ramani hii. Nikukumbushe, unaweza ukatufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko ukitufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii unapata maelezo ya maandishi, kwa maana kwamba tuna post picha ya ramani ikihusanisha ramani, sample ya ramani pamoja na picha moja ya jengo husika, lakini pia tunakuwekea na maelezo ya maandishi hapo. Kwa hiyo ukitufollow huko unaweza kuwa unapata notification kwa kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea, ni kipi ambacho kimepostiwa, kipya kipi, kipi cha zamani. Lakini pia unaweza ukasubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu zikiwa na maelezo ya kina kama ambavyo unaweza kunisikiliza hapa. Ramani hizi za ambazo tunazipost YouTube zinakuwa na maelezo ya kina ambayo yatakufanya wewe uweze kuelewa ramani kwa undani kabisa na kila kitu ambacho kinahusiana na ramani. Ramani yetu hii kama nilivyoweza kukuambia ina jumla ya vyumba vitatu ambavyo vyote ni single bedrooms, lakini pia jiko pamoja na choo cha public. Naomba nikupitishe katika ramani yetu hii. Kwanza tunakutana na veranda ya upande wa sebuleni ambapo tutaingia moja kwa moja sebuleni. Sebule yetu tumeidesign ni kubwa ya kutosha. Kumbuka nyumba hii ni apartment ambayo inaweza ikatumika kwa biashara, lakini pia hata kwa kuishi kwa mtu ambaye ana familia kubwa. Kwa hiyo ni ramani ambayo ni nzuri na ya kisasa kabisa. Unapofika sebuleni, sebule yetu tumeitengeneza yenye nafasi ya kutosha kiasi vitu vyote vinavyostahili kukaa sebuleni basi vina nafasi yake hapo. Mkono wetu wa kulia tunakutana na mlango wa wazi ambao ukiutazama kutokea sebuleni hauwezi kuona milango mingine, otherwise uweze kuchungulia kwa kutokea mlango wa moja kwa moja kutokea nje, unaweza kuuona kwa mbali sana mlango wa chumba cha kwanza wa kuingia ndani. Kwa hiyo tunapoingia upande wetu wa kulia tunakutana na passage au njia ambayo kwa mbele yetu tutakuwa tunaiona toilet, lakini nyuma yetu tutakuwa tutaliona jiko moja kwa moja. Kwa hiyo hapa sasa tumeweza kudesign hii kuhakikisha kwamba jiko nalo linakuwa sehemu ya nyumba, lakini pia linakuwa sehemu ya sebule, kuhakikisha kwamba linahudumia eneo hilo kwa haraka na kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo tumeweza kuifanya iwe karibu na sehemu hiyo kwa ajili ya kuhakikisha huduma zinakuwa kwa haraka zaidi. Pia upande wetu wa kulia tunakutana na bedrooms mbili ambazo ni single single bedrooms zenye size moja ya kutosha, na kulingana na malengo yetu wakati tuna design ramani hii ni kwamba bedroom hizi tumezitengeneza kwa ajili ya familia au watoto, kwa sababu ni bedroom ambazo sio kubwa sana, ila ni bedroom zenye ukubwa kiasi kwamba vitanda viwili vya 5 kwa 6 vinaweza vikakaa na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukija kuangalia, achana na vyumba hivyo, bedroom nyingine ya tatu hiyo ni bedroom ambayo ni kubwa ambayo inaweza ikatumika na mkubwa wa familia. Na hii ramani hii imeweza kudesainiwa kulingana na ufinyu wa eneo ambalo mteja wetu alikuwa nalo. Hizi ni picha ambazo zinakuja kuonekana za jengo hili ambazo zinaonyesha pande zote, lakini pia nitarudi na kwenye sample ya ramani ili niweze kuelezea vitu vingine uweze kunielewa zaidi. Nikukumbushe tu kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kusubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufika na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jengo letu kama ambavyo niliweza kuambia hapo awali, upana ni mita 8.8 na urefu mita 10.2. Kwa maana hiyo kiwanja chenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 15 kinatosha kabisa kujenga jengo hili vizuri kabisa na likakaa bila shida ya aina yoyote ile pale. Tumeweza kurudi kwenye ramani yetu. Kumbuka na tunahusianisha picha za jengo pamoja na ramani hii ili kuhakikisha kwamba unanielewa zaidi kile ambacho mimi ninakuwa ninakizungumzia hapa. Nimeweza kuzungumzia Chumba chetu hicho kikubwa, sio master, lakini ni chumba ambacho kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakaa mtu ambaye ni mkuu wa kaya au mkuu wa familia. Kwa hiyo vyumba vile viwili tumevidesign kulingana na size, lakini na size ambayo itamfanya mtu aweze kuishi humo kama asiyekuwa mtu ambaye anahitaji eneo kubwa sana. Pamoja na kwamba kama utahitaji utaweka kitanda kimoja katika bedroom hizi mbili single single, una uwezo wa kuweka makabati ya nguo na vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa kukaa katika chumba cha mtu. Na ukija kwenye hiyo chumba chetu kikubwa, nacho nafasi yake ni kubwa yenye kutosha kuhakikisha kwamba una uwezo wa kuweka vitu vyako hivyo, kama ni makabati ya nguo na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa katika chumba cha mtu mzima. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kuona kila kitu hapa cha ndani nimeweza kukielezea vizuri. Passage katika jengo hili ni mbili, kwa maana passage moja inaelekea katika chumba cha kile chumba chetu ambacho ni kikubwa, chumba cha single ambacho ni kikubwa kuliko vyumba vingine, na passage nyingine ni ya kunyooka kutokea toilet pamoja na jiko. Kwa nini toilet zimekaa hapo? Ndio, ni swali la muhimu sana, lakini pia kumbuka kwamba vyumba vyetu viwili vyote vitatu havina toilet. Kwa maana hiyo toilet inahitaji kuwa sehemu ambako ni karibu na inaweza kuhudumia vyumba vyote vitatu kwa haraka zaidi bila kuwa na usumbufu wa aina nyingine yoyote ile. Kuna mtu anaweza kauliza kwamba kwa nini hakuna bafu? Sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine, tuko katika ulimwengu ambao hatutumii sana vyoo vya shimo, kiasi kwamba kutokana na uhatari wake kuweza kuhatarisha maisha ya mtumiaji, lakini pia kuwa na fashion ambayo sio nzuri, lakini pia kufanya jengo kuwa na harufu hasa upande wa ndani. Kwa hiyo tumeweza kulifix hilo katika ulimwengu huu, tunatumia vyoo vya sinki. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika choo hichi milimita 500 au nusu mita inatumika na choo, kwa maana kwamba unainua sinki linakuwa sinki la choo, lakini eneo lingine lote linalobakia linakuwa ni eneo la bafu. Hii inafanywa kwa sababu ya kwanza kuleta fashion, lakini pia kupunguza eneo ambalo litatumika katika ujenzi. Kwa hiyo unaweza kuwa na kiwanja chako kidogo. Hii ni moja kati ya option nzuri na sio ya kizamani kwamba unaweza ukajenga kwamba uonekane kabisa huyu kajenga kwa sababu eneo lake ni dogo. Hapana. Hii ndio fashion ya kisasa na watu wengi wanajenga kwa namna hii na inapendeza vizuri na ni rahisi pia kuhudumia kwa maana ya kufanya usafi na vitu vingine vyote. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha kona zote za jengo letu ili uweze kuona uzuri wake na mpangilio wake kwa upande wa nje. Pia nitarudi kwenye ramani tuweze kuendelea na kupashana mawili matatu ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha kwamba ninatimiza ndoto yako ya kumiliki nyumba ya ndoto yako au kujenga nyumba ile ambayo wewe umekuwa ukitamania kwa siku nyingi. Ndo hiyo nyumba iwe ndio nyumba yako na iwe ndio nyumba ambayo wewe unatarajia kuishi humo. Jengo letu lina upana wa mita 8.8 na kukumbusha na urefu wa mita 10.2. Kwa hiyo unaweza kutazama ni vitu vya muhimu vyote vipo ndani, lakini pia jengo bado sio kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye hiyo public toilet nimetolea maelezo ya kutosha, lakini pia jengo letu lina veranda moja. Kwa nini lina veranda moja? Sababu ya kwanza ni eneo ni dogo la ambalo tumetumia kudesignia ramani hii, lakini pia hii ni apartment. Kama ni apartment ambayo ina single bedrooms tatu ikiwa na jiko pekee, ukiweka mlango mwingine wa pili, kwanza utaongeza matumizi katika nyumba na kiwanja husika, hasa eneo ambalo utakuwa umeweka mlango wa pili, kwa sababu veranda nayo inahitaji eneo la ziada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anaweza kuingia ndani na kutoka nje bila kupata usumbufu wa aina yoyote, aidha wa kama ipo karibu na barabara, aidha kugongwa na magari, kufanyaje. Kwa hiyo inahitaji eneo kubwa, lakini pia na nyumba pia matumizi yake yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la ni jambo ambalo ni jambo lisilo la kawaida kuwa na milango miwili katika nyumba ambayo ina vyumba vitatu ambavyo ni single single, kwa sababu matumizi ya jengo hili sio makubwa sana, kutokana na kwamba vyumba vitatu ni single na public toilet ipo ndani pamoja na jiko. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inatosheleza kabisa kuwa na mlango mmoja, na hivi kama ingekuwa kuna store na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuwa katika ramani, kwa mfano master bedrooms, kuna study room, kuna vitu vingi, kuna dining. Hapo tungehitaji mlango wa pili kwa sababu movement ingekuwa ni nyingi na ingekuwa ni kubwa sana. Mzunguko wa watu katika nyumba ungekuwa ni mkubwa sana kuliko ambavyo tunaweza kuona katika ramani hii. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri sana, lakini pia unaweza ukauliza swali lako kwa namba ambayo tutakuonesha hapo mbele, namba yetu itapita, na unaweza kuuliza swali lako lolote lile pale tunakujibu. Lakini pia ushauri tunatoa ni bure kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatuuliza jambo lako, sisi tunakushauri kwa namna ambavyo wewe utakuwa unahitaji ushauri huo.
Nikukumbushe, unaweza ukatufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kupata ramani tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya post 400 point something huko. Kwa hiyo unaweza kujua ni namna gani ambavyo sisi tunafanya kazi kwa bidii na tunahakikisha kwamba kila tunachokifanya tunakiweka mbele yako, tunakisogeza mbele yako ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza idea moja na mpaka nyingine, kwa maana ya kwamba tunapokuwekea hivi na wewe unaweza kujumlisha na kile ambacho wewe unakifikiria, ukapata hata kile ambacho unaweza ukahisi kwamba hii ndio itakuwa ya kwangu au hii ndio ile ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia YouTube pia ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kuomba usubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku katika mtandao huo. Ramani yetu narudia kwa haraka haraka kwa yale ambayo tumekwisha kuyazungumza hapo awali. Ramani ina jumla ya vyumba vitatu ambapo vyumba vyote ni single bedrooms. Tuna sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, lakini pia jiko na choo cha public. Ramani yetu ina veranda moja, kwa maana mlango mmoja kuingilia ndani, mlango mmoja kutokea nje kuingia ndani, na upana wa mita 8.8 ikiwa na urefu wa mita 10.2. Jengo letu hili lina uwezo wa kutosheleza kujengeka katika kiwanja chochote kile chenye urefu kuanzia mita 15 na upana kuanzia mita 12. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha pande zote za jengo letu hili ili uweze kuona ni namna gani ambavyo sisi tumeweza kulidesign na kuhakikisha kwamba kila kitu cha msingi kinachohitajika katika ramani basi kinakuwepo kwenye ramani hii. Hapa ndio muonekano wa mbele yetu, lakini unavyoona hapa chini hii slab ya chini, sakafu ya chini hapo unaona ya hizi paving blocks zinazozunguka hapa. Hii ndio ilikuwa ukubwa wa kiwanja cha mteja wetu ambaye tumeweza kumdesignia ramani hii, lakini tumeweza kufanya hivyo na tumefanikisha kwa ubora wa hali ya juu na kufanya jengo letu lipendeze. Subscribe katika channel yetu ya YouTube iweze kufikia na kazi nyingi, lakini pia unaweza kutupigia namba zetu za simu ni hizo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Huko unaweza ukatutumia message, ukatupigia simu. Tunapatikana WhatsApp muda wote, unaweza kututafuta. Kama kuna jambo ambalo unahitaji kupata ushauri, basi nafikiri ni muda wako ni sasa, ili usiweze kusahau kile ambacho unahitaji kujua. Kujua ni muhimu sana ili uweze kuongeza ufahamu wako katika masuala ya ujenzi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.